Yes, mara baada ya taarifa nyingi kuenea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kocha Fadlu Davids, lakini mara baada ya kikosi cha Simba pia kutua na kuzungumza, meneja habari na mawasiliano wa klabu hiyo Ahmed Ally akiweza kuweka bayana nini ambacho kinaendelea kuhusiana na sakata la kocha Fadlu Davids ambaye taarifa zimeeleza kwamba huenda ikawa ni miongoni mwa wale watu ambao walienda kule Botswana lakini hawatoweza kurejea na kikosi. Taarifa zilikuwa ni nyingi sana, lakini pia kulikuwa kuna ile taarifa kuhusiana na klabu ya Simba Sports Club kucheza mchezo wao wa marudiano katika dimba la Benjamin Mkapa kwamba watacheza bila mashabiki. Ahmed Ally yote hayo aliweza kuyaweka sawa. Sasa siku ya leo, asubuhi ya leo tarehe 22 ameweza kuzungumza na wanasimba kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akiweza kuandika maneno haya, anasema good morning wanasimba, tuendelee kuwa na subira tukisubiri taarifa sahihi na rasmi kutoka kwa viongozi wetu. Ninachoweza kuhakikishia kwamba hakuna kitakachoharibika wala kurudi nyuma ndani ya klabu yetu. Tunasonga mbele tukiwa bora na imara zaidi. Kwa sasa anasema kwa sasa tutasikia mengi, kila mtu akijaribu kupenyeza ajenda zake kwa lengo la kuzua taharuki ndani ya klabu yetu. Jahazi letu lipo sawa, halitayumba ama halijayumba wala kutikisika. Tunaendelea na safari ya mafanikio. Sio, tunaendelea na safari ya mafanikio. Akaweza kuweka vitagitagi fulani hivi vya moto pale na vitu kama hivyo. Huyo ni Ahmed Ally kizungumza. Lakini pia kama ulikosa hapa, ni aliweza kuzungumza mara baada ya kutua katika uwanja wa airport pale Julius Kambarage Nyerere, akiweza kuzungumza juu ya ushindi ambao waliupata kule Botswana na kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao pekee la Elie Mpanzu. Tujikumbushe kidogo.
La kujiuliza, umepata ushindi wapi? Jambo la pili la kujiuliza, je, kuna bingwa wa kucheza vizuri? Kuna bingwa wa kumiliki mpira? Yote hayo hakuna. Kuna bingwa wa kushinda. Simba Sports Club tumeshinda, tumefanikiwa. Ni mechi ya kwanza ya kimashindano. Hautegemei kuona timu inacheza vizuri, yani imetawala kila kitu. Kuna wengine pale ndio mechi zao za kwanza za kimataifa. Mtu kama Anthony Mligo anacheza mechi yake ya kwanza ya kimataifa. Mtu kama Selemani Mwalimu anacheza mechi yake ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo unategemea kutakuwa uwanjani kuna vitu vingi vipya. Yote kwa yote, sisi tunawapongeza vijana wetu kwa sababu kwamba pamoja na kila kitu wameweza kutupa heshima na kupata ushindi, na sisi Simba Sports Club hilo tunalithamini sana.
Kucheza bila mashabiki kwenye mchezo ujao, hii itaenda kuwaathiri kwa namna yoyote?
Ya inatuathiri kwa sababu sisi mashabiki ndiyo ngome yetu, lakini tumepokea hiyo adhabu, japo yapo mazungumzo ambayo yanaendelea sisi na CAF. Nadhani hadi kufika kesho Jumatatu tukiamka salama, tutatoa taarifa rasmi ya kwamba mechi hii ni bila mashabiki au mechi hii inakwenda na mashabiki. Kwa hiyo hadi kufika Jumatatu ya kesho taarifa rasmi itatoka.
Semaji, kwenye mchezo ambao mmecheza, tunafahamu mmesha kucheza na timu kutoka pia Botswana, wakaja kupindua matokeo Benjamin Mkapa. Goli ambalo mmelipata kule ugenini na timu ambayo mmekutana nayo ugumu wake haiwapi hofu au umakini wa namna ya kujiandaa na mchezo wa marudiano?
Ya, ukicheza mechi ya kwanza ukapata ugumu, inakupa homework ya kwenda kufanya kujiandaa na mechi inayokuja. Ndio maana nimesema pale awali ya kwamba sisi kwetu bado mechi hatujamaliza, na namna ambavyo Gaborone United alivyocheza mchezo ule, unategemea dhahiri shahiri amepata confidence na atajituma zaidi katika mechi inayokuja. Na mechi ya Dar es Salaam manake ni kwamba ataongeza mashambulizi zaidi. Kwa hiyo mechi ya Dar pengine itakuwa ni ngumu zaidi kuliko ile ambayo tumecheza Botswana. Yote kwa yote tumeshafahamu ni mpinzani wa aina gani, tumeshajua ubora wake ukoje, tumeshajua anacheza mpira wa aina gani. Maana yake ni kwamba kutoka hii leo tarehe 21 mpaka tarehe 28 kwenye mechi ya marudiano tayari tutakuwa tumeshaweka mpango kazi wa namna ya kwenda kumdhibiti na namna ya kwenda kumfunga na kumuondoa kwenye mashindano. Mimi ni waambie kitu kimoja wanasimba, wasiingie kwenye mitego ya watu, wasiingie kwenye mijadala ya watu.
Ya kucheza vizuri, ya kucheza kwa namna gani.
Hapa ni nyumbani.
Sisi tunashinda mechi, wao wametutuma twende tukashinde mechi.